Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah ala kulli hali nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa uwezo wake ameweza kutudiriki kuweza kupata siku tukufu miongoni katika siku tukufu, si nyingine isipokuwa ni siku yaumul Jumaa. Ni Ijumaa adhim kabisa katika siku zilizokuwa adhim. Lakini pia nikukumbushe ndugu yangu, ewe mfuasi, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna uzuri miongoni katika uzuri kama kupata furaha ya kuweza kuudiriki usiku wa Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa. Ukiweza kuupata usiku wa Ijumaa, ndugu yangu, utakuwa umepata faida kubwa sana. Na leo mimi na wewe nataka nikueleze usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa ni usiku wenye utukufu mkubwa sana. Lakini je, unaujua usiku wa Ijumaa ni upi? Usiku wa Ijumaa, ndugu yangu, ndani ya Uislamu inapoingia magharibi, maanake tayari tumeingia katika siku nyingine, na huo ndio unakuwa usiku wake. Maana yake ukiona siku ya Alhamis magharibi adhana ikiadhiniwa au kabla ya adhana kule kupinduka kwa jua tu, ndugu yangu, ukiingia wakati wa magharibi, sasa unakuwa umeingia katika usiku wa Ijumaa. Usiku huo ndugu yangu, usiache kumuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, usiache kumlilia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, lia na Mola wako kwa kiasi kikubwa sana. Usiku wa Ijumaa ni usiku mtukufu katika masiku yaliyokuwa matukufu sana. Una mambo mengi, una asarari nyingi, una khairati nyingi sana. Ukiuacha ndugu yangu ukalala ukaukupita hivi hivi, alafu ukazinduka asubuhi, ndugu yangu, utakuwa kweli utakwenda kuswali Ijumaa, lakini alhamdulillah ukiupata na usiku wake, ndugu yangu, utakuwa umepata fadhila kubwa sana, umepata utukufu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kuhusiana na usiku wa Ijumaa, kuhusiana na fadhila zake. Ametuambia tusome Qur'ani katika usiku wa Lailatul Jumaa, lakini pia fanya sana adhkari, mdhukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku wako. Mtazame Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, anakuambia kwamba anakueleza kwamba ukiwa unamdhukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku wa Ijumaa, ndugu yangu, utapata fadhila, utapata utukufu, utapata sharafu. Lakini pia ukaweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa Ijumaa, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu akikubariki, najua tuna haja sisi wanadamu, tuna mambo kadha wa kadha yanatushughulisha, basi kaa kitako, mwambie Mola wako, au swali rakaa mbili. Ndani ya rakaa mbili hizo, na kuomba usipate shida wala usipate dhiki ukaanza kujiuliza, nisome msahafu mzima au nisome sura ndefu. Hata kama utaweza kusoma qul huwa Allah, ukaweza kusoma kila rakaa moja ukasema hivyo, ukasoma qul huwa Allah, ukasoma alhamdu, alafu ukasoma qul huwa Allah, ndugu yangu, utakuwa umepata fadhila na utakuwa umepata utukufu sana. Yoyote ambaye anajihisi kwamba hawezi kusoma Qur'ani yote, ndugu yangu, soma qul huwa Allah, soma mara mbili, soma katika raka ya kwanza na raka ya pili, ukiwa tayari umeshatanguliza kusoma alhamdu. Ndugu yangu, ukifanya hivyo utakuwa umejiwekea kitu kilichokuwa kikubwa sana, kwa sababu usiku wa Ijumaa manake utakuwa umezungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, umeyasema kwa Mola wako yale ambayo yanayokuwa kuhitajia katika nafsi yako, kumwambia Mola wako akutengenezee. Na usiache kusema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hii ndiyo dua kubwa sana weza kushikamana nayo. Mwambie Mola wangu, nitengenezee mipango ya dunia yangu iwe mizuri, lakini pia Mola wangu nitengenezee mipango ya akhera pia iwe mizuri. Dua hii alikuwa akiomba sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa Ijumaa ukiweza kuambatisha jambo hilo, utaweza kupata fadhila kubwa sana. Lakini je, ni kuuliza swali nyingine ambalo najua katika akili yako utakuwa unajiuliza, wakati gani sasa unaanza kumtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Wakati unaanza kumtaja Mola wako ni pale tu ambapo ukiswali sala ya Isha. Wakati huo sasa, kama unaweza kukaa chini, ndugu yangu, kaa. Mwenyezi Mungu kama ataweza kukujalia, basi hata kwenye saa 6 hivi pale, yani saa 6 usiku pale, ambapo ukikaa pale katika kikazi chako ukalia haja zako na ukaswali rakaa mbili Ukimwambia Mola wako haja zako, mambo yako, ndugu yangu, naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Sami'un Basir. Mwenyezi Mungu ni msikivu na Mwenyezi Mungu ni muoni, atakuona kwa sababu Mwenyezi Mungu anatakhafaf. Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu, anatakabbar. Katika hadithi al-Qudsi akisema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, usiku wa Ijumaa huwa anateremka. Kila usiku Mwenyezi Mungu huteremka, lakini usiku wa Ijumaa huteremka na sharafu kubwa na utukufu mkubwa sana, na kuwauliza wako wapi wale ambao wananiomba mimi Mola wao, ni kwa nini nisiwajibu? Ndugu yangu, wakati huo inawezekana ukawa unakoroma, ukawa umelala. Kwa nini unakosa fadhila hiyo? Kwa nini unakosa utukufu? Lakini pia kama utaweza, yule ambaye anayeweza usiku akasoma Suratul Kahfi, ndugu yangu, kama utakuwa unaiweza, Mtume ametuelekeza kusoma Suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa, manake inaanzia usiku wake mpaka ile siku yenyewe ya Ijumaa, unaruhusiwa kuisoma Suratul Kahfi. Ina kheri nyingi, ina baraka nyingi. Miongoni katika siri za Suratul Kahfi ni kufungua riziki, ni kufungua mipango ya riziki. Kama unaiweza, ahlan wa sahlan, ndugu yangu, isome, lakini pia itakuwa inakuhifadhi na inakukinga na kila yale ambayo yaliyokuwa na matatizo. Sasa ukija katika siku yenyewe tukufu, siku ya Ijumaa, swala yenyewe, kabla hujaenda ndugu yangu katika kuswali siku ya Ijumaa, fanya maandalizi yako basi. Hebu jiandae, sema kabisa leo mimi nakwenda kuswali Ijumaa. Ndugu yangu, andaa kanzu yako, andaa manukato yako, andaa kofia yako, andaa kizibao chako, andaa koti lako, ile hali ukiwa unatoka umependeza, unakwenda kuswali, unakwenda kuongea na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Achilia mbali ndugu zanguni, mtu anakwenda katika Ijumaa akiwa mchafu mchafu, yani akiwa dhalili dhalili, wakati mtu huyu akiitwa na bosi anavyojipamba, anapoonyesha kwamba leo nakwenda kuonana na mtu mkubwa, ngoja nijipambe. Lakini unapokwenda kuzungumza na Rabbul Izzati wal Jalal, kwenda kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, wala uonyeshe thamani ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Onyesha thamani ya Mola wako. Unaweza ukasema, bwana, mimi niko mfanyakazi bwana, nimeajiriwa, kwa hiyo inakuwa dhiki wakati mwingine kuvaa kanzu na nini. Ndiyo ndugu yangu, hata kama usivae kanzu, lakini ebu yale mavazi yako special siku ya Ijumaa ndio yapige. Yani vaa uzuri kwamba hata wale wafanyakazi wenzio wataona kabisa kweli huyu bwana leo ni siku tukufu, ni siku ya Ijumaa. Ionyeshe utukufu siku ya Ijumaa. Ndiyo siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia afdalu ayyam, bora ya masiku, bora ya siku ni siku ya Ijumaa. Bora ya siku, siku zote siku saba, lakini bora ya siku zote ni siku ya Ijumaa. Lakini pia ndio yaumul Eid, ni siku ya Idi, ni Idi ya wiki hiyo. Maanake siku ya Ijumaa Waislamu watatakiwa wafurahi, wanatakiwa baada ya kutoka katika sala, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kama atakuwa amekubariki una chochote, basi walau ukapata ufunguzi wa Idi, kwa sababu tunajua siku ya Idi majumba huwa yananukia, huku utasikia biriani, huku utasikia wali mweupe, huku utasikia pilau na nini na nini. Ile Ijumaa ionekane ndugu yangu kwamba leo ni siku ya Ijumaa. Basi ebu jifinyange finyange walau siku ya Ijumaa upate fadhila na utukufu baada ya kutoka kuswali. Lakini pia usisahau kutoa sadaka siku ya Ijumaa baada ya kumaliza hapo. Sasa kulu min tayyibati ma razaqnakum, kula katika vile Allah tabaraka wa taala vizuri vizuri alivyowaruzuku. Ndio siku ya Ijumaa. Onyesha utukufu wa siku ya Idi ya siku ya Ijumaa. Ni siku tukufu, ni siku yenye baraka, ni siku yenye kheri, ni siku ambayo ina kila kile ambacho kilichokuwa cha kheri. Lakini pia usisahau kwamba hii siku ya Ijumaa mwishoni mwishoni, wakati wa mwisho ule, kwa maana wakati wa alasiri, baada ya swala ya alasiri, wakati ule Mtume amesema ukikaa chini tena kumuomba Mwenyezi Mungu, dua yako inakubaliwa. Najua watu wengi mnahitaji wake, mnahitaji waume, mnahitaji mipango ifunguke. Ndugu yangu, fursa ndiyo hiyo, wakati ndiyo huo. Ebu chukua wakati huo baada ya swala ya alasiri, kaa chini wakati ule, sema na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mwambie haja zako Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nikukumbushe siku ya Ijumaa ndio kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Lakini kubwa miongoni katika kubwa ya siku ya Ijumaa, wakati wa alasiri, Mwenyezi Mungu ndio alimuumba Nabii Allahi Adam katika siku hiyo, siku ya Ijumaa. Tazama utukufu wa siku ya Ijumaa. Hebu Tengeneza katika akili yako taswira ya utukufu huo, alafu ifanyie kazi katika maisha yako, utafanikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutilia baraka na Mwenyezi Mungu atakuongoza katika njia ya haki. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungue na atuzindue katika kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.